Ni mfumo ambao magurudumu ya gari yanakuwa yanatembea kwa upande mmoja, na katika mashindano ya Tanzanite TT yaliyofanyika Moshono kule, Mataifa alifanya crab walk ambayo gari lake lilirudi reverse huku linafanya crab walk, na watu wengi wakaenda mbali zaidi wakasema kuwa huenda akawa ni mtu wa kwanza East Africa na Africa kufanya crab walk ya gari kurudi reverse. Sasa nipo na Mataifa hapa tukizungumzia tukio hilo, lakini pia tukiongelea mashindano mbalimbali yanayofanyika siku za hivi karibuni hapa Tanzania pamoja na nje ya nchi. Mataifa, mambo vipi?
Mimi niko poa kabisa.
Uko fresh Wewe ni miongoni mwa Chalia Chuga ambaye anapoenda kwenye drift lazima asumbue, lazima trend kwenye mitandao.
kabisa mkuu.
Chuga, madereva ni wengi sana, unahisi ni kwa nini kwa upande wako umekuwa na huo upendeleo, umekuwa na hiyo nafasi?
Always jibu langu ni lile lile kwa sababu ninajua nini natakiwa nifanye. Kwa hiyo kile ninachokifanya na ndo kinatokea kuwavutia watu wengi na pia ni kitu ambacho mimi nakipenda. Sikifanyi kwa sababu labda anatumwa wala nini, kwa sababu nafanya nikiwa moyo wangu unapenda. Kwa hiyo ndo maana unakuta najipambania na kuona pia kama gari yangu ilikataa mara ya kwanza, next time ijaribu kuimprove vitu fulani na fulani. Yeah, kwa hiyo ndo hivyo.
Wewe uwaga unajiandaaje kwenye mashindano?
Sijajua, lakini uwaga mimi kinatokea sana nikiwa hapo hapo. Yaani ubunifu unatokea sana nikiwa sehemu husika.
Unafanya freestyle.
Freestyle hapo hapo. Yaani ningepewa freestyle lazima tu kitokee kitu cha ajabu hapo hapo, lakini sio kwamba ni kitu nilikuwa nishajipanga. Na always mara nyingi ukijaga unanikutaka garage hapo kwa Mwangi nikiwa katika kutafuta kurekebisha gari kidogo kidogo. Nilikosea wapi wapi pana shida, mafundi wako wengi, unakuta kuna issue ya kuchoma hivi, mafundi wa kuchoma wako. Kwa hiyo unakuta najishika zaidi kuangalia gari yangu nitairekebisha vipi na wapi ikae sawa. Kwa hiyo unapokuta na improve kitu fulani, inabidi ile nafasi uliokuwa umeirekebisha uiache pale pale kuendelea kuimprove kitu kikubwa zaidi.
Gari lako kwa sasa linaonekana lina maboresho makubwa. Ulizua gunzo katika drift ile ya Tanzanite TT kwa kufanya grab walk ya kurudi reverse. Watu wengi wanasema unaweza ukawa ni mtu wa kwanza, dereva wa kwanza East Africa pamoja na Afrika kufanya vile. Je, wote wanaozungumzia, wote wanaosema hivyo wanakosea?
Unajua mtu anayesema kitu unakuta ni mfuatiliaji, anaweza kawa akosei, yuko sawa, lakini kwa mimi pia sijawahi ona crab walk ya reverse mtu aliwahi kufanya. Japo pale mimi niliona ngoja nijaribu nione kama itatokea, uzuri ikajikuta imepita na imeenda. Sasa nikaona, nilikuja kuangalia video baadaye ndo nikaona kwamba kwa nje kulikuwaje, kwa sababu ndani unaweza kuona tofauti, lakini nje kwa kuja kutoa tofauti zaidi. Kwa hiyo nikaona ni kitu ambacho kwa ile plan niliyopiga pale, ukiamua kujiseti, japo mimi nahisi ina madhara. Yaani kwenye gari ina madhara, inaweza kukulipulia gearbox. Yeah, kwa sababu ukuta ile gear unavyorudisha reverse na kile kitu ulichokifanya, gearbox yote inaweza ikajibu kwa nilivyofuatilia mimi. Yeah, japo ile nilipiga tu. Sijaona mtu aliolipa. Kwa hiyo na sijaiona hata mahali imechezwa, japo na mimi ninavyoangalia kwenye mitandao watu wa nje wanavyocheza pia ndo ninafuatilia kuweza kujifunza zaidi, kwa sababu mimi bado mchanga sana. Yeah.
Unahisi ni kwa nini inabidi tuone crab walk ya reverse ni ya tofauti zaidi?
Ni kwa sababu haijaionekana kwa mtu yoyote. Wala hakuna katika madrifta wakubwa wanaoangaliwa East Africa, haijawahi tokea. Kwa hiyo pale ilibidi kila mtu aseme, "Tumeona reverse, tumeona reverse crab walk." Sasa mimi mwenyewe ikabidi nikatafute aliyochukua video niweze kuiangalia ilikaaje kwa nje. Kwa sababu paka mtu wa nje ameona, ameona kitu kikubwa. Yes.